Kwa kwanza tuambie hali ya hewa ya Mwanza ilivyokuwa, lakini pia kupambana kuhakikisha kwamba pia mchezo unamalizika na nyinyi kupata alama tatu.
Alhamdulillah, mechi jana iliisha salama na kama ilivyotokea tumeshinda goli 3, tumepata pointi 3 muhimu ambazo zinazidi kutuweka kwenye mazingira mazuri kuelekea kwenye mwisho wa msimu. Ila mazingira hali ya hewa jana yalikuwa magumu sana kutokana na mvua kubwa sana ambayo ilinyesha Mwanza. Lakini mwisho wa siku namshukuru Mungu tumeshinda, tumerudi salama kabisa.
Young Africans mmefanikiwa wapi na timu zingine zinafeli wapi? Kwa sababu mpaka sasa mmefanikiwa kuliteka soka la Tanzania.
Nadhani tuna timu bora, tuna kikosi kizuri, uongozi ambao unashirikiana kwa pamoja kutoa support kubwa kwa benchi la ufundi. Wanachama wetu wanatupa ushirikiano wa kutosha. Kwa hiyo nadhani hakuna kitu kingine zaidi ya utulivu ndani ya klabu yetu. Ndio maana tuko hapa tulipo sasa hivi.
Tumeshuhudia jana Joseph Gedi akiingia kambani mara mbili, lakini pia Clement Mzize akiweka assist mbili. Michezo iliyopita nyuma walikuwa kama wakipata nafasi lakini kuto kuzitumia kwa usahihi. Kwenu nyie kama viongozi mnajisikia faraja kiasi gani kuona kwamba vijana wanatoa kile ambacho mashabiki wanakitamani kukipata?
Sisi ni moja kati ya vitu ambavyo tulikuwa tunaelekezana kwa kuwapa assignment watu wa benchi la ufundi waweze kuzungumza vizuri na wachezaji, kwa sababu hakuna kitu kingine, kwa sababu wachezaji wanafanya mazoezi na kinachohitajika ni masuala tu ya kuongea nao kwa kisaikolojia, kuwaweka sawa. Kumbuke kwamba tumetoka kwenye michuano mikubwa, kwa hiyo kuna kitu ambacho wachezaji wamejifunza, kwa sasa hivi wanacho, hivyo sidhani kama ni jambo jipya, lakini tunamshukuru Mungu anaendelea kuonyesha vitu vizuri, ila naamini mpaka msimu utakapoisha na msimu unaokuja tutaendelea kutengeneza kikosi chetu, tutakuwa na timu bora zaidi. Hakuna dabi nyepesi, dabi lazima itakuwa ngumu. Unaona, hakuna dabi nyepesi, lakini kutokana na timu yetu tulionayo sisi naamini tutapata matokeo, tutashinda.
Kwa aina ya mchezo ambao umeonyesha jana na matokeo ambayo mmeyapata, hii inatoa ishara gani kuelekea katika mchezo wa dabi?
Nadhani hakuna jambo jingine jipya, lakini tunachohitaji cha kwanza kupata pointi 3. Pointi 3 naamini tutazipata. Kitakachofuatia idadi ya magoli sijui, lakini ila pointi 3 tutazipata, watatupa pointi 3.
Young Africans wanaonekana kuwa na confidence sana kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo kuliko hata inavyofikirika. Pengine ni kwa sababu tu ya uimara wa kikosi mlichonacho au kuna kitu kingine nyuma ya pazia ambacho viongozi mnadili nacho kuhusiana na wachezaji?
Hakuna kitu kingine zaidi ya kuwa na timu bora tu kabisa sasa hivi kwa ukanda huu Afrika Mashariki na Kati, sisi tuna timu bora kabisa. Kwa hiyo hakuna kitu kingine tunachojivunia. Sisi tunaamini uwanjani, mazoezi yanafanyika, kila kitu kiko sawa, na tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa wale wachezaji wawili watatu ambao walikuwa na injury, basi afya zao zirejee salama. Tukutane tarehe 20 tukiwa tuko kamili. Watatupa tu pointi 3.
Watawapa.
Watatupa tu.
Kocha alikuwa anashangazwa juzi na majeraha ya Pacome Zouzoua. Pengine umesikia chochote kuhusiana na hali yake, lakini pia hakusafiri yeye tunafahamu.
Anaendelea vizuri, naamini kesho ataingia kambini.
Mambo yanakwenda kuwa vizuri, yupo kwa hiyo.
Yuko vizuri, tutakuwa naye tarehe 20.
Hii ni taarifa ambazo pengine wakizisikia itawashtua.
Mimi niwakaribishe tu, karibuni sana tarehe 20 uwanjani.
Shukrani sana.
Asante sana.